Hi guys, welcome yet again to another episode ya Story Bila Mask. Karibuni sana kwenye YouTube channel yetu, na kama kawaida kuna mimi Aisha, mtoto mzuri, mtoto 2000.
Kama kawaida hapa producer Mwarandu, kama kawaida ndani ya Story Bila Mask, ingia ndani alafu tunakuwa tunakupatia utamu zaidi.
Bwana, uko na PhD kidato na Story Bila Mask ndio vile pale tunazama ndani kuweza kuzungumzia masuala tofauti tofauti ambayo yanatuhusu kama jamii, na pia tunaelimisha pia upande mwingine, lakini pia uweze kuzama pale ndani ya YouTube JAC FM moja kwa moja pale, usikose kusubscribe.
Yeah.
Okay, na kwa haraka haraka tutaenda katika topic yetu ya leo, na topic yetu ya leo tunazungumza ni vitu gani ambavyo unatamani ungewahi vijua wakati unakuwa. Wazungu wanasema things you wish you knew growing up. Ni vitu gani ambavyo labda pengine wakati unakuwa unatamani ungevijua?
Wow.
Okay, kwangu mimi vitu ambavyo natamani kwamba ningevijua toka nikiwa bado ndo nakuwa ni kuhusu mambo na education, because unakuta mtu amesoma from primary, secondary mpaka mwisho anaenda mpaka university, lakini at the end of the day hakuna kazi. So mimi pale ningejua kwamba ile kwanza ndo naanza kuhusiana na mimi kama content creator, mimi ningeanza kutengeneza content nikiwa na miaka kama 10, yani nikiwa bado primary pale nilikuwa naanza content, kwa sababu saa hii watu wengi by the way huku nje wako na hizo ma degrees, watu wamesoma lakini hakuna kazi. So mimi kwanza ningejua kwamba content creation ni kitu inalipa vizuri na ni kitu ambayo inaweza kunifanya kwamba pia nikawa vizuri kwenye maisha, mimi ningeanza nikiwa na 10 years na sasa ningekuwa vizuri sana. But sasa ndo ninakuja ndo najua kweli content creation pays na nimechelewa.
Sasa nikuulize, ungejua vipi kama ilikuwa elimu usingejua?
Hapo kwa elimu, unajua upande wa content creation na jambo na elimu iko different, kwa sababu hata sasa kuna watu wengi ambao mtu hajasoma lakini yeah, ako vizuri yani.
Anatengeneza pesa through content.
So mimi kwangu ningejua kwamba content creation inalipa vizuri, mimi ningeanza toka nikiwa 10 years, because mimi mwenyewe nakumbuka nikiwa 10 years mimi nilikuwa msanii mzuri sana. Licha ya kuwa mimi nilikuwa msanii, mbona unacheka? Ha?
Wajua unachokiongea.
I speak the truth kwa sababu kwa
Sawa.
Sikiza.
watu ambao wanajua, I think hata Kidato wanajua kama mimi nilikuwa very good.
Wewe unachokiongea,
Unaona?
Ashanisikizisha mziki wake kweli.
wajua amenishikizisha pia mimi, lakini kila alichokiongea na ule umri ambao yuko ilikuwa ni mtu bado anabebwa na familia.
So Yeah.
Mimi ambacho naweza sema kwamba
No, but vitu tumesema ni vitu ambavyo unatamani ungevijua while growing up. Wana katika yenye nimeishika ni kwamba anatamani angejua kwamba elimu si kila kitu.
Yaani
Yeah.
Haimaanishi ukiwa educated unatoboa katika kimaisha.
Kabisa.
Waweza kuwa hukusoma lakini katika kimaisha ukaja ukatoboa kushinda yule ambaye amesoma.
Yeah.
Nafikiri hiyo ndio point yenye nimeshika
Ndio hivyo.
Yeah, yeah, yeah,
Mwanangu, sio?
Ndio hivyo.
yeah.
Yes.
Ndio hivyo. Mimi naona kwamba kitu ambacho ungetamani ukijua mapema ilikuwa ni masuala na hela bwana. Maanake unapata maisha kitambo kidogo wenzetu kulikuwa wanakwenda masuala ya barter trade, unajua nunua mamboga mboga yako, ukija mimi nakupatia kama mchele uende ukapike. Lakini sasa imefikia time sasa hivi kila kitu, kuoa ni pesa, kula pesa, kulala pesa, yani mpaka kutongoza, unaona, mpaka kustarehe, yani vitu vingine kama kuangalia mamovie nini, kila kitu
Kula pesa, kulala, kutongoza, kupewa
Yeah.
ni pesa.
siku hizi ni pesa.
Yes.
Sasa ningejua mapema hizi vitu, haki ya Mungu, hata ingekuwa ile masuala ya kusema singekuja duniani, ningetafuta mahali kwingine nikatulia.
Ukaenda. Mi nafikiri natamani vitu ambavyo natamani ningevijua while growing up ni kwamba katika haya maisha you are on your own. Na si kila mtu ambaye umeanza naye maisha lazima umalize naye maisha. Kuna watu katika safari ya maisha yetu lazima tutawa drop tuweze kuendelea na safari.
Kabisa.
Na marafiki si wote ambao, si lazima upendwe na kila mtu. Kwa hiyo inafika time katika life na ile kwamba mimi nataka nipendezeshe kila mtu, nataka Mwarandu anipende, nataka Kidato anipende, nataka niwe mtu wa watu wote.
Yeah.
So growing up natamani ningejua kwamba si lazima upendwe na kila mtu, na katika safari ya maisha kuna wengine lazima utawa drop ndio uweze kuendelea.
Kweli.
Na si kwa ubaya, ni kwa sababu labda tunafeel wale watu wenye tuko nao hawafit kwenye maisha yetu.
Kweli.
Kwa sababu labda mimi ndoto zangu ni tofauti, za Mwarandu ni tofauti na zako ni tofauti.
Yeah.
Kweli.
So haimaanishi kwamba sababu Mwarandu ni rafiki yangu na mimi na ndoto zake haziendani, lakini ni stick na yeye lazima lazima kwa sababu ni rafiki yangu. Hapana. Natamani vitu kama hivyo ningevijua kwamba si watu wote ambao mwanzo si lazima upendwe na kila mtu, Na si marafiki wote ambao lazima uanze nao safari umalizane nao safari. Lazima kuna wengine watu wa drop.
Kabisa, umeongea jambo hapo.
Yes.
Pana jambo lingine ambalo umeliongea hapo ambapo useme inatufunza kwamba katika maisha si tu kwamba unayekaa naye leo basi utakuwa naye kesho.
Yes.
Lazima uelewe kwamba maisha yanageuka geuka. Kuna ule mtu ambaye utafanya naye dili vizuri, alafu ijipe ndio uone kwamba anakutoroka.
Akutoroke. Yes.
Kuna vitu vya utakuwa umevipanga ndio hivyo vinakwenda msenge mnenge pale.
Ndivyo sivyo, yes.
Ehe.
Okay, another thing ambayo mimi pia ningejua mapema before sahii. Nakumbuka wakati nikiwa bado niko mtoto pale. I think nikiwa kama na 5 years to 6 years. Ilikuwa hiyo time, by the way, sijui kama ilikuwa ni kudanganywa, sijui ni nini. Imagine watu wanakuambia wewe bado ni mtoto, usifuate mademu, unaona?
Mhm.
So mimi mwenyewe kwa akili yangu najua okay, sasa hivi ninatosha.
Aha.
Lakini sasa wanaambia wewe bado ni mtoto, yeah,
6 years. Ah, una mchezo.
Wewe mwanangu ulianza
usifuate mademu.
Una
kitambo.
So
mchezo.
6 years ni mtoto mdogo jamani.
after hapo
Yeah.
sasa hiyo time sasa niko primary school.
Mhm.
Mwalimu anakwambia wewe acha saa hii, wewe saa hii soma, ukifika secondary
Mm.
Wasichana wako wengi
Eh.
ama university
utakuwa
Yaani
mademu wako wengi kule, yani wewe utakuwa yani it's like
unachagua mwenyewe unayetaka.
najiuliza swali unajua.
kufika secondary mambo ni hivyo hivyo, unaambiwa wewe soma, ukimaliza utakuwa na yote nzuri ya kwenda kuenjoy na wanawake wale ambao
Mm.
Unataka.
unataka.
Nasemaje?
The moment sasa saa hii hapo nimemaliza the same
Bado unaambiwa the same story.
Eh.
story saa hii ni mimi mwenyewe sasa saa hii najionea kwamba mademu hawanitaki, ni pesa, yani uko na pesa
Mm.
Eh, lazima pesa.
ndio yani pale uko na mademu. So mimi yani ningejua mapema kwamba kukuwa na pesa ndio pale unaweza ukapendwa, mimi ningejipanga mapema, ama ile time ambayo nilikuwa nao pale kwanza ya kuwa nilikuwa yani hata pale nikikumbuka shuleni ile ya kuwa yani pale unapangwa hapa dem dem, alafu jamaa katikati.
Mm. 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 Mhm.
Mm.
So yani nakwambia pale ingekuwa ile time pale ninatumia vizuri, lakini saa hii hakuna mtu ananitaka kwa sababu kila mtu atakayenitaka ni pesa.
Usingetoroka. Aha. Yataka pesa na ni sawa.
So mi ningejua mapema, saa hii mimi ningekuwa already saa hii nimejaza karibu list ya watu karibu 500,
Mhm. Mhm. Mhm.
Mm.
unaona, but
Mm.
Mhm.
Na umri wa miaka 6 ndio unasema kwamba ulianzia mapema.
I'm too late. Yeah. Yeah.
Baba we. Singekuwa tayari ushakufa tayari.
Sikukufa. Ile time mimi mwenyewe nikikumbuka,
Mhm.
Mm.
sioni kama kuna mtu ambaye alikuwa akona kwa ugonjwa because na wale watoto watoto, unaona.
Eh.
Mm.
So pale ningejua ningekuwa sasa hiyo time nimetumia vizuri, but nilichelewa.
Ah.
Hata sasa mimi mwenyewe najikalia. Sasa mimi sasa hapo nikifikiria mimi mwenyewe sasa nikikaa nasema ile time mwalimu akinipanga dem na dem alafu jamaa katikati, haki ya nani?
Ehe. Ehe. Ilikuwa na maana gani?
Kwani hawa watu walikuwa wanafikiria nini?
Basi acha nikwambie, kuna kitu ambacho mimi naona kwamba ingekuwa kuza kitambo ningekijua, ingekuwa niko vizuri, ingekuwa tajiri, serious eh?
Yeah. Yeah. Yeah.
Mhm.
Kwa sababu unapata wakati huu, wakati ambao tunasema kwamba time is limit, time sijui nini, time will tell.
Mhm. Mm.
Unakuja kujiuliza, mimi nimepelekwa shule, nikapelekwa wapi, nikapelekwa wapi, nikapewa all privileges na familia, lakini sasa kuna muda ambao unaona kama niliupoteza.
Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Kuna muda mwingi sana naupoteza katika masuala ambayo ya kipuzi, lakini kama ningejua kwamba muda urudi, haki ya Mungu, ningekuwa nazingatia yale yote na saizi ningekuwa nimeomoka.
Mhm. Mhm. Okay.
Ingekuwa sasa hata nimewabeba na gari kubwa sana, lakini unapata mpaka sasa nimepoteza muda mrefu kustruggle na vitu ambavyo havina maana kabisa katika maisha yangu.
Mhm. Bado. Mhm. Okay.
Mambo na mademu, mambo na kutafuta pesa ambazo hazina mpango, yaani vitu vyenye havina natija kabisa.
Mm.
Upata shule inalipiwa kila kitu, lakini hakuna cha maana chenye nimetoka nacho.
Mhm. Mm. Mi nafikiri niseme vitu ambavyo natamani ningewahi kujua wakati nakuwa ni kwamba si lazima uwe umeelimika sana kutoboa kimaisha.
Mhm. Kweli.
Kwa sababu unapata kuna mtu pengine sasa hivi kuna watu ambao tunaangalia katika mifano ya jamii yetu. Kuna mtu mwenye hakwenda, like, alimaliza maybe class 6 ama class 8 ama labda hata alidrop, lakini maisha yake na ukilinganisha na yule ambaye ako na madegree kuna ule tofauti.
Hata alidrop class 2. Mm. Ah.
Kuna mtu ako na degree nje na kuna mtu ni sasa hivi maisha yake haieleweki, na kuna mtu mwenye hana hata hiyo degree, alimaliza class 6 ama class 8 na maisha, yani maisha yake yako vizuri. So pia vitu kama hivyo, yani kuna vitu ambavyo sijasema kwamba elimu ni kitu kibaya, but natamani ni vitu ambavyo ningewahi kujua na pia kwamba nijue kwamba katika haya maisha it's okay, kuna times una fail, it's okay to fail.
Mhm. Mhm.
Ukifail haimaanishi kwamba we ni loser, unaona, haimaanishi kwamba we ni loser.
Yeah. Ndio sehemu ambayo unafaa ujifunze.
Yes, inakukuza, yeah, inakukuza.
Mhm.
So ukifail haimaanishi kwamba we ni loser. Kuna venye unaweza jiinua tena Na ukarudi tena katika mbio zako za maisha. So ni vitu natamani ningewahi kujua.
Kabisa.
For me, nafikiri hivyo ndio vitu ambavyo natamani ningekuwa nikijua growing up.
Lakini pia kuna kitu ambacho naona pia ningejua pia, wao wapenzi. Mwenye useme kule first lover huwezi muoa.
By the way.
Kwa sababu haki ya Mungu. Kwa sababu mtu wako ule wa kwanza kabisa ndio ulikuwa unampenda kikweli kweli. Lakini kumbe kuna historia kwamba kuna soulmate katika safari yako ya maisha. Shangaa soulmate ni vipi?
Kwako wewe, kwako wewe.
No, si lazima mwenye
Vipi?
Ah, kwako wewe.
umemdate wa kwanza umuoe yeye.
Yes,
Kwako wewe.
Yes.
ina ehe.
Mimi yule ambaye nimedate wa kwanza ndio sasa hivi nimeoa.
Ah, acha mambo yako wewe. Acha mambo yako.
Yaani kuna mtu mwingine natamani ningeruhusiwa ningeseme hapa lakini siwezi kusema.
Yeah. I speak the truth. I'm a truthful man.
Hapana. Yule mwenye ulianza naye safari ya maisha as your lover si lazima aje akuoe yeye. Na mara nyingi huwa inatokea kwamba unaweza pata mtu mwenye umedate naye kuanzia childhood. Ikafika katikati ukapata mtu mwenye umedate naye for like 6 months na huyo ndio kuja kwa muoa. So si lazima yule partner wako mwenye ulianza naye from huko ukiwa ucheza utoto, sijui mkianza paka kutaja majina ya watoto wenu.
Kabisa. Eti
Mimi mtoto wetu tukizaa mtoto wa kwanza tutamwita nani? Wewe ni mtoto.
atakuwa hivi au sio? Mmepanga vitu vya utoto mpaka imefikia time wewe unasema kwamba alianza mapenzi akiwa miaka 6.
Si lazima. Ah, na seti kwa sababu ya hii kitu, huu ni ukweli. Eh, ni ukweli.
Sasa let's say yule mtu wake ambaye alianza naye mapenzi akiwa miaka 6, useme mpaka sasa bado nakumbuka.
Ndio ako naye saizi.
Yeah. Bado namkumbuka na pia bado tunaongea. Unaona? Kwa sababu yani ni yule, yani kulingana na ile research yenye inasemekana ni kwamba ikiwa ni dem, yani sio kwamba inavyosemekana, ni kitu ambayo yani hiyo ishie kufanyia uchunguzi mpaka ikakuwa verified
Hey! Ondoa vitu vya inavyosemekana.
Kwamba hey, yes.
na KEBS, unaona?
Si Bureau of Standard.
No.
Sasa ile ikasemekana kwamba dem yule mtu wa kwanza ambaye ashakuwa naye katika, yani yule ambaye ashaanza kuwa naye kwenye relationship, waga hamsahau.
Yes. Eh.
Ah, uongo.
Ah.
No, kwa life ya saizi
Yeah, imekuwa
Acha mambo yako.
utasahau.
verified, unaona?
No, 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 hakuna verification yoyote.
Mimi nilianza naye mapenzi hata simjui yuko wapi sasa hivi.
Mimi sasa saa hii ninamjua mpaka saa hii leo,
Ehe. Acha.
Basi hiyo ni personal, ni kitu personal ya.
hata saa hii nikitaka nimpigie simu nimpigie tu.
Huu basi ni mzimu, si
Ha? Ha? I speak the truth.
huu ni mzimu. Acha.
Hapana, si lazima. Anyway, kwa shabiki wetu wa Story Bila Mask, kama utakuwa una hoja yote pengine ambayo unahisi unataka kutuambia, utudropia hapo chini kwa YouTube channel yetu uweze kutuambia ni vitu gani ambavyo unatamani ungevijua while growing up. I'm so sure kuna vile ambavyo tumevitaja na labda pia mpenzi msikilizaji ama mtazamaji wetu una vyako ambavyo ungetamani kuviongelea. Unao nafasi ya kuweza kutuandikia katika YouTube channel yetu ya JAC FM, na hii tunaita Story Bila Mask.
Kabisa.
Lakini sasa hivi katika hoja yetu ya leo ambayo tulikuwa tunaongelea pia ni kwamba tunauliza ni kitu gani ambacho kinaweza kufanya ukaacha kazi sehemu ambayo umeajiriwa.
Aha. Mm.
Nikasema mfano Mwarando, wafanyakazi mochwari.
Mhm.
Ah.
Basi wafanyakazi kwa ofisi.
Ya nani?
Yoyote ile utaamua mwenyewe. Ofisi.
Sawa.
Ofisi ya Faruk Kibet.
Ofisi yoyote.
Ha?
Mm.
Aha.
Mhm.
By the way, wafanyakazi.
Nani? Si umtaje wa Farouk Kibet.
Wapi? Faruk Kibet, au sio?
Ah, ah.
Ama pia tu nafanya kazi pale maeneo ya bakery pale kwa pastry pale.
Kwa mfano ni ofisi pia
Ah, sawa.
Tengeneza makeki pale ni ofisi pia.
pale.
Ha?
Ni kitu gani ambacho kinaweza kufanya ukaacha kazi pale sehemu ambayo umeajiriwa?
Kwa mimi kitu ambacho kinaweza nifanya kwamba niache kazi pale mahali kwenye mimi mwenyewe nishaajiriwa.
Mm.
Kitu cha kwanza.
Kwa mfano tu chukua yaani useme mfano hai pale kwa ule Faruk Kibet.
Mm. Mm.
Eh, au sio?
Mhm.
Elezea.
Mimi kitu cha kwanza mshahara. Unajua pesa ni kitu muhimu. Pesa ni kitu muhimu.
Tunaelewa kila kitu ni pesa.
Unaona, kwa sababu inaweza kafikia mahali ikawa hata mshahara maybe anakulipa ama maybe inafikia time mshahara pale unachelewa, unaona?
Mwazungushana.
Kazi umefanya lakini imefikia wakati wa malipo anaanza kupitisha pitisha manjia njia za nani.
Mm.
So mimi lazima pale lazima nisneak. Ukinilazimisha nikuwe pale, ujue mimi nitakula na wewe.
Mm.
Maana kitu cha kwanza mimi naweza nikachukua kitu chako pale nikaenda nikauza, alafu mimi nikajisoti.
Kwa hivyo mshahara duni.
Lakini sababu ambayo mimi naweza ikanifanya nitoke, salary ni kitu muhimu bana.
Sasa kwa mfano chukulia mimi nimekuajiri,
Mshahara duni.
Mm.
alafu useme kwamba nakulipa mshahara duni, alafu uchukue kitu changu.
Mm.
Kwa mfano pale nakuajiri na kuwekea kama ni laptop, wewe ndio unafanyia kazi.
au sio? Kupeperusha kama vitu pale, alafu unachukua hiyo hiyo mashini unakwenda ukaiuze.
Unaenda nayo.
Yeah.
Ni kujitengezea matatizo ama ni kutatua tatizo?
Ni kujilipa kwa sababu ikiwa wewe saa hii
Mm.
Mm.
nishakufanyia kazi, aidha maybe pale ni kwa mwezi,
Mm.
Mm.
nishakufanyia kazi umeweka faida,
Mm.
Mm.
alafu mimi ujue niko na familia,
Mhm.
Mm.
unaona, mimi mwenyewe pia niko na majukumu, nitafaidika wapi na hii kazi ili hali ni wewe unilipe ndio
Mhm.
Mhm.
nami nikafanya mambo yangu.
Mhm.
Sasa ikiwa wewe umefaidika wewe, sasa mimi nachukua kile kitu chako, mimi naenda nikauza, angalau pia na mimi nijifaidishe.
Mhm. Ujilipe.
Ah, simple.
So kumaanisha kama ile kampuni unafanya kazi, ukiona kwamba umepata upeni wa
Ah.
Mm.
makaratasi wa nini na jamaa kulipi, unauza kampuni,
Mimi nauza kwa sababu gani bwana?
eh, eh, si ndio?
Pesa ni muhimu, na mimi nataka nikwambie hivi, mtu yeyote ambaye ninamdai mahali popote, kama nakudai hata kama ni one bob, enda ukauze chochote,
Mm. Amechukulia personal,
Mbona kama ya shamba.
hata kama utaenda kuuza nini, utaenda kuuza wapi huko, hata kama unaenda kuuza kidney, utaenda kujiuza wewe mwenyewe,
si ndio? Eh, ulete
Mhm.
but you need to pay, hata kama ni shilingi 5.
pesa. Eh.
Okay.
Without that, mimi ni mtu na kelele, mimi nikipiga firimbi
Uh-huh.
Mm.
hivi, mtu huko nyuma kuna watu wananifuata and I have a lot of people.
Mm. Mimi na mtizamo mwingine ambao naona kwamba kama kuacha kazi kwangu naona naacha kwa sababu ya hawa mabosi ambao wanapenda kufokafoka, yaani uko very toxic yani.
Uh-huh. Mhm. Mm. Uongozi mbaya.
Uongozi ambao useme una mwelekeo, umefanya jambo zuri, hajaliona uzuri wake, yani appreciate kitu chochote ambacho unakifanya pale.
Mhm. Haridhiki, yes. Mhm.
Alafu ni ule mtu ambaye akiona kwamba kuna kitu umekifanya kizuri, hawezi kusema kwamba kukusifia kwa watu wengine, kusema mnaona mtu fulani venye anafanya, au bosi kama mimi namuondokea.
Mm. Appreciate. Mm. Mhm. Mhm.
Sifa si muhimu, sifa si
Na pia katika hapo,
Kwa
muhimu bro.
hapana, kuappreciate mtu si kitu kibaya.
sifa ni muhimu.
Yeah.
Mtu amefanya kitu kizuri, mwambie good job.
Hata mimi nikwambia hivi, sifa si kitu muhimu. For example, sasa wewe uko na mtoto nyumbani,
Mm. Yes.
Mm.
mtu umefanya kazi, mambo nakwambia, ah, wewe Kidato, wewe ni mkali, ni mkali, utakula ukali wewe.
No, but kama mfanyikazi inakupatia moyo.
That's why ndio maana hata saa hii utakuta wasanii wengi
Umeona? Namuona.
Mm.
Mm.
wanafail kwa sababu mtu ametoa ngoma kali, lakini ile ngoma hajui mwenyewe ataimarket vipi.
Mm.
No,
Akisikia tu mtu pale mtaani, ah, basi Kidato ni mkali bwana, ni mkali bwana, hivyo peke yake anajiona kwamba
Mm.
but imagine
ame make it in life.
Bwana.
ile ngoja nikwambie mwanangu.
Bro, money, money,
Hapa kando na pesa.
Kweli.
appreciate me with money, but ukini appreciate na pesa, peleka takataka yako huko, usiniletee hapo.
Kando na pesa. No, kando na pesa pia yule boss akikuappreciate kwamba you are doing a good job kama mfanyikazi inakufanya una feel
Au una mchezo wewe. Ah, ah.
Yes, na feel pia nami niko valued, eh?
boss wangu kumbe anaona chenye nafanya, umeelewa?
Mm.
Yes, anaona kile kitu chenye nafanya, so boss wangu ameni appreciate, ni kitu kizuri. Na hapo hapo kwa hoja ya Kidato, kando na boss kuwa kwamba ni mtu mwenye kuappreciate, mimi hapo hapo kwenye kazi kama kuna staffs wenye wako toxic, mimi pia siwezi fanya.
Mm.
Place yenye kuna chuchu chuchu, ukifanya kitu kidogo tayari mtu ashapelekea boss maneno, ama ukifanya kitu tayari wasikia watu wanaanza kusengenyana sengenyana, ama kuna ile ule utimu utimu chuchu chuchu zinaendelea.
Hata ukivunja glasi ishafika.
Mahali kama hapo mimi siwezi fanya kazi. Mahali penye boss mwenye haku appreciate ama haoni nguvu zako na hata wafanyakazi wenzako, mimi siwezi fanya kazi mahali kama hapo.
Mimi siwezi.
Na mimi pia kando na hiyo, mimi place yenye siwezi naweza acha kazi ni mahali ambapo sipumziki. Unajua hata kama nafanya kazi katika sehemu yako ya kazi, hebu nipatie time yenye uniambie by the way, leo chukua ni day off.
Daily kazi.
Yes.
Lakini place yenye nafanya kazi from Monday to Sunday, sipumziki, sipati time ya kukaa na familia yangu, sipati time ya kwamba pia niwe na maisha yangu kando na kazi. Place kama mimi naweza acha kazi, siwezi. Yaani ni place yenye yani hauna life nyingine kando na kazi. Mimi hiyo naweza sema.
Kabisa. Mimi chengine ambacho nikiona hapo kwa kusema kwamba kuongezea hapo kwa toxic na pia kikazi vile ilivyo.
Mhm.
Mimi mahali ambapo siwezi fanya kazi ama anaweza acha kazi kiukweli ni pale mahali ambapo watu tunafuatiliana maisha.
Mm.
Yes. Kile kitu ambacho utakifanya kwangu mtaani basi ikifika kazini kinakuwa ni gumzo kwa watu, tukifanya mtaani ni gumzo kwa watu, ukifanya jambo pale kazini pia inakuwa tayari ni story kwamba umeona mtu fulani alifanyia hivi, alifanyia hivi.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Yaani hata kama umenipata mtaani nimepiga mtindi, nimelewa chakari yangu ya mtaani. Sawa, niko nje ya kazi.
Niko nje ya kazi. Yes.
So while niko kwenye kazi kama I'm very sober, sawa, ninafanya kazi vizuri, achana na mimi.
Mm. Mhm.
Sawa. So wewe tu angalia mahali pa kunifuatilizia zaidi ni ile rekodi ya kazi tu naifanyaje, lakini usiangalie pia the entire life ambayo naishi mpaka nje kutengamana na watu, basi utakuwa kila kwako unanifuatilizia, nikiingia mitindi yangu fulani fulani, wewe bado uko pale pale.
Mhm.
Hapo taachana tu.
Mhm.
Mimi kitu ambayo inaweza nifanya pia niache kazi mahali ikiwa nimepata bibi mahali fulani, kwa sababu
Mm. Mhm.
Ukipata kazi kwingine.
yeah, mimi siwezi nikakaa mahali maybe nalipwa 20,000 alafu pale kuna mahali kwingine nalipwa kama 30K.
Para 50.
Mimi
Eh.
Mm.
lazima niondoke kwa sababu
Mhm.
Mahitaji.
mukuchu bro ni kitu muhimu.
Mm.
So mimi nikitwa kazi mahali fasta fasta, hata siagi,
Ehe.
Mm.
si hata simwambia hata boss.
Ole.
Mimi nafunga tu mlango, namwambia, "Hey bro, baki na kampuni yako.
Mhm.
Naenda.
I'm doing I'm, huh?
You are doing what?
Eh?
I'm doing money."
Wanasema goodbye.
Goodbye. Okay. Amesema kitu, lakini pia kuna ile kitabia fulani ambacho nakiona pia si kizuri kwa mabosi fulani, au sio?
Mhm. Mm. Mhm.
Kijitabia cha ni ile, yani kila time ataka ujue kwamba ataka ajue yani wewe uko wapi, sawa?
Mm, mm, mm.
Ni ile tu wewe ushaachana na kazi, lakini uko siku zako za likizo tu anakujulie uko wapi,
Za off leave.
Si ndio?
yani kama ni kufollow status anakuangalia kila mahali yani.
Yeah. Lazima, lazima.
Maisha gani haya?
Okay.
Wewe kama ni kazi yako nishakufanyia kazi yako umefanya, au sio?
Mm. Mm.
Masuala mengine achana nayo, niachie maisha yangu.
Mm.
Kila mmoja ako na maisha yake.
Mm.
Sasa mimi nataka tu kama bosi yeye amenipatia kazi, tuangalie ana maisha yake, kuna maisha ya kazi na
Mm.
Mhm.
maisha yangu, sawa?
Mm.
Aha.
Tukitofautisha hapo
Yeah.
Mhm.
tuishi vizuri.
Mi pia kingine.
Place pia mimi siwezi fanya kazi ni kama the boss is abusive.
Yeah. Mm.
Mimi kama mtoto wa kike sitaki boss mwenye mara amekugusa sijui matiti, mara ukipita na kuspank,
Au sio?
Ah.
we hapana, mara ya kutongoza siwezi.
Yeah. Wewe ni mali yake.
Mali gani?
Wewe ni mali yake.
Hapana, mimi nafanya kazi ni
Same bosi mshangazi, bosi
Ha?
abusive.
mshangazi.
Ah ah. Mimi kama ni boss, mimi kama boss,
Siwezi, mimi siwezi.
Eh.
nikiwa nimekuajiri pale, I have the right to do anything for
Yes.
Ah, no.
you. Kwa sababu mimi
No, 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 no. Haiko kwa contract yangu.
Yes.
nakulipa, I pay you.
Hai, hakuna. Hai, ndo niguse titi.
Unaona? Yeah.
Ah, we.
So my friend, unataka useme sasa mimi kwa mfano
I pay you.
Wanilipa kunishika titi.
Ha?
nimeajiri, ngoja kwa mfano, sikiza, kwa mfano
Wanilipa kunishika titi.
Ah.
ameajiriwa na mshangazi fulani.
Ah, ah.
Kwa yes,
Huyu imagine yaeza, huyu
Mimi.
umeajiriwa kwa mshangazi
yaeza.
Eh, mimi sasa.
akupatie ofa,
Huyu yaeza.
Ah.
akwambie njoo na kudate.
Ah, huyu yaeza.
Ah. Mimi.
Si umeona sasa?
Huyu yaeza.
Ah, ah, mimi.
Eh.
Mimi.
Wewe sasa.
Ako wapi? Eh? Ako wapi? Si mnifanyie connection kama yuko.
Uchukulie HR,
Huyu yaeza.
Ah.
uchukulie HR, vile unavyomjua
HR nani huyo?
HR.
Ah.
HR yule, vile unamjua, au sio mtoto mwenye amesimama vizuri na T zake tatu
Ah, ah. Ah.
Tatu, au sijaweza kukataa.
na P mbele, au sio?
Ah, ah, ah.
Akudate akwambie Marandu, mimi nakutaka tukutane Golden
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
Hotel, sio? Tukutane mahali fulani,
Mm.
Mm.
tukutane wapi, tupige sheshe,
Mm.
Ah, huyu aeza.
tufanyane. Unashindwa?
Huyu haezi mind.
Mimi nakwambia hivi, acha
Ah,
Huyu haezi mind.
hivyo, anipigie tu aniambie tu njoo, mimi naenda.
yes. Eh. Sasa
Mi siwezi fanya kazi hapo.
Yeah.
mimi tayari mimi siwezi ajiriwa na mshangazi ambaye ataka nifanyie kazi alafu anidate.
Siwezi.
Mm.
Siwezi.
Okay.
Mhm.
We are back again. Mashabiki zetu, kama unahisi kuna hoja nyingine ambayo unataka kutuambia, ni sehemu gani ya kazi ambayo huwezi fanya ama mahali popote unaweza acha kazi ambapo umeajiriwa, ni vitu gani ambavyo ukiviona
Yeah. Mm.
Mhm.
unaweza acha kazi, utuambie katika comment section na tutakuwa tunaweza kujadiliana.
Yeah. Mm.
Shukrani sana kwa muda wako.
Asante sana.
Bwana, mambo vipi? Karibuni tena katika episode ya Story Bila Mask. Na sasa hivi tunaongea point ya kwamba leo tunaongelea sasa hivi tunaongelea kuhusu hela.
Mm.
Nataka kujua unahisi kwamba maisha sasa hivi pesa ndo kila kitu.
Jamani kwa Faruk Kibeti.
Pesa ndo kila kitu bwana.
Ametua M-Pesa we,
I want to tell you this.
Nasema amechangamka kiasi.
ametuchamba, ametuchamba.
Hey.
Ona saa hii mnavyoniona saa hii,
Mm. Yes.
Mm.
pesa ni kila kitu, kwa sababu hata ingekuwa sina pesa
Mm.
Mm.
usingeniona hapa, ama sehemu usingeniona tuko pamoja hapa.
Ah. Mm.
Unaona, ndio maana pesa ndio ilinifanya mimi nitoke nyumbani ndio nije mjini.
Mhm.
Unaona, kwa sababu watu hutafuta pesa kila siku, na kama huna pesa, kitu cha kwanza you don't have respect, yani watu hawakuheshimu.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Unaona, lakini ukiwa na pesa, ukifikia mahali hata ule umri wenye mimi niko, lakini ikifika mahali naweza kaambiwa
Mhm. Mm. Mhm.
Yes.
sasa bana, mzee amekuja mzee, Mpaka pale kuna mtu mwingine pale, yani mtoto.
Mm. So, So namaanisha kitambi bila hela.
Ah, eh.
Thank you.
Sio kwamba kitambi bila hela, nasema kwamba ukiwa na pesa, hata kama hauna kitambi, lakini ukiwa na pesa
Uh-huh. Mhm. Yes. Mm.
Mm.
unakuwa respected sana kuliko ule mtu ambaye ana. That's what nakwambia, unaweza kukuta mtu ako na umri mdogo kabisa, lakini kwa sababu ako na pesa, akifikia mahali
Mhm. Mhm. Mhm.
Mhm.
ikiwa hata kama pale kuna wazee, yule mtoto anaweza akapishwa kiti
Mm.
Yes.
Mm.
na wale wazee kwa sababu ana pesa, ama aitwe mzee, ili sio kwamba yeye ni mzee.
Kwa pesa ni kila kitu.
Yeah, pesa kwangu mimi it's everything.
Mhm.
Hata kama ni mgonjwa, pesa itakupeleka hospitali.
Mi Mhm.
Mm.
Ikiwa yani ukitaka hata ukitaka cheo chochote lazima ukuwe na pesa.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo pesa to me it's everything.
Mi nitasema pesa ni muhimu, lakini si kila kitu.
Yeah.
Yeah, mimi
Pesa ni muhimu lakini si kila kitu. Kwa sababu gani? Umuhimu wake ni kwamba kuna vitu vingi sasa hivi katika maisha sasa hivi huwezi fanya bila pesa. Lakini pia bado kuna vitu ambavyo hata ukiwa na pesa bado pesa haikusaidii. Kwa mfano, kuna mabilionea na mamilionea ambao wana maradhi ambayo mpaka sasa hivi pesa zao haziwasaidii.
Wanakula sima bila mboga.
Ehe, mtu yuko ICU.
Niona?
Ndio, mtu yuko ICU ana mamilioni ya pesa lakini hana uzima, ako na mashine, amefungwa na mashine.
Hey.
Ndio pesa ako nayo lakini haiwezi msaidia.
Na pesa ziko.
So mimi nahisi pesa ni muhimu lakini si kila kitu.
Mimi pia naona napo kwa kusema kwamba pesa ni muhimu ila si kila kitu.
Mm.
Sawa? Kwa sababu kama nilivyokuambia tu mara kwanza, kuna
Mm.
Mm.
mtu ako na kitambi chake, kuna kila kitu, ushaona, lakini sasa kuna wale ambao wana pesa.
Mhm. Mhm.
Sasa kumaanisha kwamba kunenepa nini kote kule ile ni sawa tu na mimba.
Mm. Mm.
Sawa? Lakini kwa kwamba ni muhimu, sio kila kitu.
Sio kila kitu.
Nakupatia story ndogo tu. Mimi nishawahi fanya kazi kwa jamaa mwenye ana pesa zake.
Yeah. Mm.
Mm.
Ukiketi naye anakuambia mimi nina pesa, lakini allergy yake ya tabu.
Eh.
Mhm.
Sawa? Anakula chakula cha kupimiwa kwanza, anakula mchicha wenye hauna
Mm.
Wala kuchemsha.
chochote, umechemshwa tu.
Mm.
Mm.
Ushaona? Sasa tabu kama zile nazitaka vipi?
Mm. Yeah.
Na ana hela lakini.
Chingine pia na ana hela.
Mm.
Chingine nasema kwamba si kila kitu.
Mm.
Uhai ndio muhimu.
Mhm.
Ndio kitu sasa katika maisha yetu ambayo tunaishi.
Mm.
Mm.
Pesa ni muhimu zipatikane, lakini uhai ndio muhimu.
Mm.
Mhm.
Kuna watu hivi ninavyokuambia walikuwa na pesa zao, lakini wametuachia zatumika na watu wengine au wametangulia.
Mm. Yeah. Mm.
Mhm.
Sawa? Ndio ujue kwamba si kila kitu,
Mhm.
Mm.
si kila kitu.
Mhm.
Cha pili, cha tatu ambacho kuongeza pale, sorry, ni kusema kwamba pesa ni muhimu, inaweza sababisha ukaonekana pia yuko wa muhimu.
Mm.
Kwa sababu gani? Wewe ndio maana nasema kwamba tupambanie kutafuta pesa na inakuheshimisha pale mahali ambapo umeoa.
Na kuheshimisha. Mhm.
Sawa Mwarabu, sasa hivi unataka kutafuta tafuta bibi, sio?
Mm. Mhm.
Wewe nimeoa.
Wewe jipeleke mahali ambapo uko kuna watu ambao kuna magari gari yao, wewe uko pale na kijinduthi chako,
Mm.
Mhm.
umekwenda pale na mafuta yako ya kupima ya mkopo, itakuheshimisha pesa.
Mhm. Mhm.
Kivipi?
Mhm.
Itakuweka katika hadhi ambayo utaikuwa mahali useme kwamba huyu baba mwekeni ndani, utaitwa baba au utaitwa na jina lako. Lakini chukulia time huna pesa, ule umuhimu wako katika ile familia utaonekana hauna chochote.
Mm. Mhm.
Mwenzako amekuja na gari pale amelipaki kama V8 pale, au sio?
Mhm.
Wewe umekwenda na kipikipiki. Kati ya nyinyi watu wawili, mwenye atatumwa maji ambiwe nenda kachote maji, wa pikipiki.
Wa pikipiki baba. Yes.
Umeelewa? Sasa mwenye atapewa matatizo yote ambiwe kwamba kuna majamvi yamepungua hapa, sijui nini, hakuna viti, ni huyo wa pikipiki.
Wewe ndo unatumwa. Yes.
Lakini yule ambaye amekuja na V8 ameiweka pale, ataingizwa ndani, ataandaliwa vizuri na atawekwa makochini.
Mhm. Mhm.
Lakini wewe utaambiwa jiunge na wenzako. Kwa mfano chakula kinasaviwa, sio?
Yeah.
Mm.
Na umefika pale kuchelewa, utaambiwa jiunge na wenzako baba ndio anakula.
Mm.
Lakini amekuja jamaa pale, hata kama wewe ndio umeoa bibi, useme pale kwa ile familia ndio wa kwanza,
Mm.
Mm.
lakini mwenzako ameoa yule wa mwisho yule, last born,
Mm. Mm. Mm.
Mhm.
na amekuja na V8, ataambiwa muandalieni baba chakula ndani,
Mm.
Hata kwenye familia,
au sio?
Mm.
hata kwenye familia mkiwa mandugu, kama hauna pesa,
Mimi
Yes.
ukifika pale labda wenzako wanaanza kuuliza, baba utakunywa soda gani? Lakini wewe huulizwi, unapewa tangawizi ya moto. Yaani hauna ni muhimu ndio, lakini si kila kitu.
Kabisa. Pia.
mimi pesa kwangu mimi pesa ni muhimu sana.
Yes.
Kwa mfano kwa sahii maisha ambayo tunaishi sahii, pesa ni kila kitu.
Ni kila kitu umesema.
Yaani ni pesa ni kila kitu na ndio yani kila kitu kwenye maisha.
Yes.
Mm.
Saa hii sitaki nikudanganye, huwezi uka fall in love na msichana na hauna pesa. Kama hauna pesa, hakuna mtu atakupenda.
Ni kiungo muhimu.
Pesa ndo kila kitu, unasikia? Kwa sababu ukiwa hauna pesa, kitu cha kwanza kuna mtu atakutaka. Ukiwa hauna pesa, sio kukataa.
Acha nikatae hiyo story. Nikataa, acha nikukatie.
Saa hii sitaki nikudanganya, hakuna.
Acha nikwambie ukweli.
Mm.
Unaona wale mateja kule.
Mm.
Wale washikaji ambao tuita waraibu sijui nini.
Mm.
Unaweza pata yeye ni mwizi, anaiba kabisa, anafukuzwa huyo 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 huyo, lakini ukija ukichunguza ule mrembo ambaye ako naye
Mm.
Ni mrembo, yaani ni mzuri.
ni mrembo zaidi hata kuliko wale ambao wewe unafukuzia na pesa zako.
Labda kwa dawa, labda kwa
Ushaelewa?
Hapana bwana, si
dawa. Mm.
Cha mwisho kumaliza, acha nikwambie.
dawa, si dawa, mapenzi. Mhm.
Kwa mfano tuchukulie katika familia.
Mm.
Pale umezaliwa na ndugu, uko na jamaa, marafiki ambao uko nao pale, sio? Lakini pesa ndio ujue ni muhimu. Wakati kuna mkutano pale nyumbani, sawa, wanaangalia nani ana pesa na umuhimu wake ukoje, sawa.
Mm.
Kuna majina ambayo utakuwa unageuzwa. Si unaitwa Mwarabu sasa hivi, kwa na pesa zako utaitwa baba, utaitwa
Baba. Unaitwa baba.
Mzee. Mm.
mzee, sawa.
Si ndio?
Na kuna mkutano umewekwa pale nyumbani, kwa mfano,
Mm.
Mhm.
Watu watasubiriwa kutoka wapi, kutoka wapi, kutoka wapi? Utaambiwa tusubirieni mzee aje.
Aje, aje hapana.
Sawa? Huo ndio umuhimu wa pesa, sio kila kitu.
Hata kama ni mazishi, ikiwa pale kwamba huyu mtu hazikwi mpaka Mwarando afike,
Sio kila kitu, lakini ni muhimu.
Yes.
unaona? It's like that's why nakwambia
Kuna umuhimu,
Ni muhimu, si
money is everything,
umekuheshimisha.
lazima, ni
unaona?
Si lazima, si kila kitu.
muhimu.
Hata saa hii sitaki nikudanganye. Ukiwa saa hii unataka aidha kiti, aidha unataka kuwa aidha kama MCA, ikiwa huna pesa upati, kwa sababu watu lazima pale wataka kibumulo. Wewe ukifika pale uongee maneno yake, oh sijui mimi, sijui utafanya nini. Hakuna mtu atakusikia.
Wajieleza.
Utasikia ameanguka huyo.
Ukiwa na pesa
Wakabakare.
itakuwa ni rahisi. Kwangu mimi pesa bro, mimi nakwambia hata saa hii.
Mimi nahisi pesa ni muhimu lakini sio kila kitu.
That's why kwanza nimesema mimi nikiwa na kudai pesa yangu mimi, utaingia kwa shimo, utaingia wapi?
Regesha.
Utaenda kuuza mwili wako, utaenda kufanya nini? You will pay me. Hata kama utaenda kuiba, enda uibe, lakini uhakikishe you need to pay me, kwa sababu pesa inaweza nifanya mimi saa hii nitaenda nikuchape kofi hapo kwa sababu ya pesa.
Ndio mimi bado naendelea kustick pale pale.
Haya.
Pesa ni muhimu lakini sio kila kitu.
Yes.
Haswa kwenye masuala ya afya. Unaweza kuwa una hela lakini afya yako ni mbaya, ukawa una hela lakini kuna vitu fulani ambavyo huwezi fanya bila pesa. Bila hata kama pesa uko nayo.
Yeah.
Kwa mfano pesa haiziki mtu.
Sasa
Inazika.
Ona, haiziki mtu.
haiziki.
Inazika mtu.
Haiziki,
Pesa haiziki mtu.
Kwa mfano sasa wewe ukiwa na pesa,
my friend.
Pesa haiziki mtu.
watu wanaweza wakahaya pale mtu yoyote. Ama saa hii ukaandika ukasema okay, mimi saa hii siku nikifa pesa yangu ndio hii.
Pesa haiziki mtu.
Hii pesa hii naomba watu waje wanizike. Pesa inazika mtu.
Pesa haiziki mtu, pesa haitibu
Unasikia? Inazika.
Watu
mtu.
Inakutibu.
ndo wanazika.
Kuna haitibu, kuna watu mamilioni ambao
Wewe ukiwa mgonjwa saa hii, how many people say wanakufa kwa sababu hawana pesa ya kwenda kujitibu India?
na wangapi wanakufa bado wana pesa zao lakini wanakufa na maradhi ambayo
Wana pesa zao.
Ni Mungu amefikisha.
hayaishi mtu kwamba sasa kila basi ukiweka Mungu.
Ni Mungu amefikisha, lakini pesa ni muhimu kwa sababu hata ukiwa mgonjwa leo hii, pesa inaweza kukupeleka saa hii India kwenda ukatibiwa. Sasa kuna watu wengine saa hii mtu hospitali yake anaumwa tu na homa tu, mafua hii ya kawaida, hatibiwi Kenya, ako na
Watibiwe. Kuna watu wamekufa na hela zao.
Kukufa kitu cha kawaida bwana, lakini
daktari wake, unaona?
Kufa ni wajibu, maskini tajiri watakufa, lakini kwamba pesa, kuna viongozi wangapi ambao tumejua katika sitawataja majina, katika familia zao walikuwa na hela nyingi nyingi, lakini maradhi yenye walikuwa nao hata pesa zenyewe hazikuwasaidia.
sasa. Kabisa.
Niyo nile kwamba utaambiwa nenda kila baada ya wiki mtu anawekwa damu, unawekwa, lakini ile pesa ungekuwa ni kwamba ukiwa na pesa haufi ama unaishi milele, but kuna watu maskini ndio tungekufa.
Umeipata pointi.
Lakini pesa ni kwamba pesa hai, yani pesa ni muhimu, lakini si kitu ambacho ni kila kitu.
Kabisa. Ambapo pia unajua sasa hivi tupo Elelongo, si ndio?
Mimi nimemaliza.
Unapiga msosi pamoja unapiga story. Lakini pia ni muhimu pia kuna swali ambalo lilikuwa limeulizwa kuhusiana na vipi, je, mwana useme kijana ama mwanaume narudi upande wa mwanaume ni umri gani ambao unamruhusu wewe atoke nyumbani?
Hakuna umri maalum.
Umri upo. Umri upo kwa sababu unajua kwa mwanaume ama kwa mtoto yeyote, aidha wa kike ama wa kiume, at the moment ukimaliza tu shule form 4, you have the right kwenda kujitafutia mwenyewe.
Yes. Yaani umemaliza tayari toka.
Unaona? Ushamaliza form 4, hata niongee mpaka nimalize. Unajua ukimaliza form 4 huwaga uko matured enough. You have matured.
Aha.
Unaona? Unaelewa kwamba mimi nikifanya kitu fulani na kitu hiki nitapata faida. Unaona? So ukifikia yani the moment ukimaliza form 4, wewe lazima ukuwe na 18 years and above. So pale huwaga unajielewa. Kwa hiyo ile time ikifika, wewe toka ukajitafutie, siku kukaa kwa nyumba ya nini pale kila siku wewe unalishwa, unaona? Kwa hiyo kivyangu mimi, ukimaliza high school you have the right kwenda kujitafutia, hata kama ni kujenga nyumba yako, wewe toka nyumbani.
Sasa unajenga nyumba na pesa gani? Umetoka form 4
Gani?
Yani ama hata kama si nyumba yako, lakini toka pale nyumbani.
jamani.
Unaona? Pale watu wanasema hivi, ukitaka kuendelea vizuri, toka kwenye nyumba ya mama yako.
Mimi naenda kinyume na venye umesema.
Unaona? Bado naendelea kuongea, toka kwenye nyumba ya mama yako, enda ukaishi kwako kivyako, ndio utajipanga. Kwa sababu hivi, ukiwa nyumbani pale huaga mambo mengi sana.
Mimi na
Yani mtu yeyote ambaye pale anaishi na mamake kwa muda huo wote, huaga akili yake imefungika, kwa sababu mara nyingi huaga ushauri wako lazima ukamfuate mamako, mwambie mamangu, mimi sasa nataka nifanye kitu fulani, ama pale kama kuna kitu chenye pale unahitaji kufanya, mamako akikiona anaweza kukuchange.
Wacha nikwambie.
Lakini wewe ukiwa uko mbali umejibrand wewe mwenyewe kivyako, Ukiamua kufanya kitu chako, unakifanya kitu chako ina macho, kwa sababu unasema kwamba hiki kitu nikikifanya, nikislack kitu kidogo hapa nitafeli, lakini uko nyumbani aidha utafeli, utafaulu, wewe hauna shida.
Umeongea kitu lakini mimi napingana nacho. Kwa sababu gani? Mimi naamini kwamba mtu akimaliza form 4 hapaswi kwenda kuondoka nyumbani.
Kwa nini?
Anafaa kuketi na pale nyumbani aone kwamba mzazi kama anaweza kumpatia nafasi tena ya pili, ya tatu kwenda kusoma, yote ya pili.
Mm. Mm. Mm.
So katika maisha ambayo tuko nayo, mimi naamini once kijana ameingia college ama university ama any tertiary college, ndipo ambapo atapata connection na marafiki pale ambao watakuwa tukimaliza kitu.
Mm. Mm. Mm.
Unajua university kuna projects ambazo unafaa kuziandika, sawa? Zingine zinakuwa successful, zingine hazikuwa successful.
Mm.
So wakati kama unajua kwamba umetengeneza connection yako, kwa mfano umetoka Kwale umeelekea Nairobi, au sio? Umepata connection pale, wakati ukirudi nyumbani ndio akili itafunguka, utapigiwa na msela kwambie mwanangu, we, kuna mchongo mahali fulani, njoo njoo tufanye. Ile ndio nafasi ya wewe kufanya nini, utoke kwenu. Lakini eti sisi tumemaliza form 4 tu, uanze kutoka kwenu tayari, utakwenda ukachanganyikiwe na utasikia mtu amedungwa tairi
Mm. You are matured. Unaona?
Mtu ametoka shule tu already
kwa sababu gani?
Yeah.
yako mature, amepata experience gani ya maisha?
Okay, sawa.
Experience gani ya maisha?
Pia kitu kingine ni kwamba ni hivi. Tuache na kwamba mtu maybe kama amesoma ama hajasoma. I think ukifikia 18 years umekuwa matured enough.
Ah.
Hey, mwanangu hapana.
Unaona? Umekuwa matured enough ya kwa sababu wewe unajua kabisa mimi nikienda hiki kitu hiki mimi, yani kitu mimi kitaniumiza. So yani at the moment ukiwa matured,
Sasa kielimu
Unajua maturity haiendi na age.
toka kwa nyumba ya mamako.
Mimi siamini kama maturity inaenda na age.
haiendi na age.
Maturity, that's why inaenda na age.
Haiendi na age.
That's why in Kenya ukitaka kupata ID lazima ufikie 18 years.
Haiendi na age. Hiyo ni sheria imewekwa, lakini
Unaona?
Hiyo sheria.
haimaanishi uko mature.
Yeah, kwa hivyo kukuwa matured,
Maturity haiendi na age.
Nakataa. Huyu jamaa.
ngoja
Kuna wazee ambao wako miaka 60 lakini hapa bure.
ngoja nikwambie hivi. Mimi nataka nikwambie hivi. Kwa nini saa hii leo ukikutana na mtoto ama ukishikwa na mtoto ambaye yuko na umri ambao upo chini ya miaka 18, huwaga pale kuna sheria fulani inakupa, kwa sababu mtoto ambaye yuko chini ya miaka 18 hata hajui kunaendelea nini hapa duniani, lakini mtu ambaye amepita umri wa miaka 18 anaelewa kwamba mimi sasa nikifanya hiki kitendo kitanidhuru.
Mm. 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 Mm.
Unaona? That's why ukifika 18 years you have the right kujitegemea mwenyewe, enda ukatafute kama utaenda wapi ukafanya kazi yako huko, jitegemee, lakini toka kwa nyumba ya mamako.
Mm.
Sasa hivi kuna watu, mtu ako na 30 years ama ako na 40 years, lakini bado ako pale kwa mama, analala kwa nyumba ya mama yake.
Si kwa mamangu, si kwa mamangu.
Unaona?
Nalala kwangu.
So enda ukalale kwako, unasikia?
Kama mimi nalalaje?
Enda kwako.
Mimi niko nyumbani karibu na mamangu, nalala kwangu.
Niko kwetu, niko kwa mamangu.
Eh.
Yes, hivyo ndio inafaa.
Ndio nakwambia ukitaka kuendelea, toka pale kwenu, pale nyumbani toka, enda ukaishi, yani kaishi kando ya pale nyumbani, hapo ndo utaendelea vizuri.
Niko kwetu, niko kwa mamangu. Mhm. Mhm. Aya, anyway, kwa mashabiki zetu wa Story Bila Mask, kama utakuwa pengine unahisi ni kitu gani ambacho kwako wewe, kama unahisi pesa ndo kila kitu ama sio kila kitu, nenda kwa comment section uweze kutuambia kama unahisi pesa ndo kila kitu ama sio kila kitu.
Hey. Bingwa.
Na kama huja subscribe kwa channel yetu ya JAC FM, basi pale YouTube nenda subscribe, like, share, mwambie marafiki.
Yeah.